Lakini pamoja na huo ujumbe kutoka kwa Mungu kufika kwa viumbe, bado watu wanajisikia wako huru kuukubali na kuukataa. Kwa hiyo ujumbe unakuja, wanaokubali kuutumia wanautumia na wasiokubali kuutumia wanaukataa. Panapatikana tofauti ya waliokubali na wanaokataa. Tofauti hii inaweza ikawa kubwa kutokana na mazingira fulani fulani, mpaka ikazalisha mambo mengi makubwa na magumu kama vita. Kwa hiyo kuwepo kwa watu waliokuwa hawamjui Mungu kama Firauni na watu wake, na kuwepo kwa watu ambao wana asili ya kumjua Mungu na wanajua nini halali na haramu, kweli na uongo, kama Mayahudi walioletewa mitume na vitabu, halafu hawa madhalimu na makafiri wakafanya fujo, ikaendelea na Mungu yupo na anaona. Bado ni kanuni ile ile tu ya kuwekwa watu kwenye mtihani. Anayepatwa na mkasa katika masaib, hata kama ni muumini, bado Mwenyezi Mungu akilikadiria hilo kwa huyu linayempata ni mtihani. Tiketi ya baba, anajaribiwa, anatahiniwa, atareact namna gani? Na kwa yule mfanyaji naye, pamoja na kwamba yako maonyo yaliyowekwa, hili halifai, msifanye, na akafanya, kwake bado ni mtihani. Kakatazwa, na pengine taarifa ya kukatazwa kwake itakuwa imeshamfika, na bado akafanya, bado inaendelea tu kuangaliwa. Baada ya kushakufanya haya, mwisho wake itakuwaje? Atarudi harudi, atakoma hakomi? Hivi ndo Mwenyezi Mungu alivyotuweka katika mtihani. Mitume wengi wamekuja na wamewakuta watu wao waliotumwa wawaletee ujumbe wako kwenye mazingira tofauti katika udhalimu, lakini katika madhalimu wale wale hutoka watu wema, wengine wakatanabahi na wakaogopa baada ya kujua kuwa tumekosea, na wakakiri ni nani tuliyemkosea, basi matokeo yao yakawa mazuri. Kwa hiyo kwenye wabaya hupatikana wazuri. Kwa hiyo kuna watu washafanya kama ukatili wameshaufanya sana, halafu bado wakawa watu wa peponi. Neema kubwa inakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamtuma mjumbe wake kwa Firauni. Anajua Mwenyezi Mungu kuwa Firauni ni mfalme mwenye dola kubwa, ni superpower, tena kajiita Mungu na anaabudiwa na watu wake. Akamtuma kiumbe wake dhaifu, mfikishie ujumbe huu, tena sema naye maneno kwa lugha laini, huenda akafahamu. Idhhab ila firauna innahu tagha, au idhhaba ila firauna innahu tagha, ninakutumeni nyinyi wajumbe wangu wawili, nendeni kwa Firauni kwa sababu kwa hakika kapindukia mipaka, alipofikia pabaya sana, nitamchukia mimi. Mwendeni kwa upole kabisa. Faqula lahu qawlan layyina, mkifika semeni naye maneno mazuri ya kistaarabu kwa lugha ya upole, kauli laini. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Binadamu huyu huenda labda mkisema naye vizuri akaelewa, huenda akafahamu. Dhikra ni uamsho au ukumbusho, huenda akazinduka akafahamu akakumbuka kwamba yeye ni kiumbe. Au yakhsha, au ataogopea mabaya aliyoyafanya na marejeo atakayoyakuta, atajirekebisha. Na wallahi lau kama angelikubali Firauni ujumbe uliomfikia akajirekebisha, haya yote aliyoyafanya yangelikuwa ni mambo mazuri na yeye akamweka pahala pema kwa kukubali. Kwa hiyo kukosea, Waswahili wanasema kutenda kosa si kosa, ila kosa kurudia kosa, au kosa kuendelea na kosa. Ni mtihani kwa atakayepewa hili au hili. Ndo kanuni ya Mwenyezi Mungu. Wayabluukum bil khairi washarri fitnatin. Allah ataendelea madamu mko duniani, ataendelea kukupeni mitihani tu ya mambo ya kheri na ya shari. Mambo ya kheri ni yale yanayopendeza kwenye nafsi zenu, kama kupewa mali, madaraka, akili nyingi, elimu na vitu vingine. Kheri na kila mtu anapenda hivyo. Kwa hiyo hukupendelewa kwa wewe kupewa, bado unabaki kwako mtihani. Ni jambo zuri la kheri unalipenda, lakini Allah anakujaribu kwa jambo hilo. Wa shari fitnati, na mitihani ya shari. Mitihani ya shari ni mambo ambayo wewe huyapendi, mengi tu hupendi, lakini Allah anaweza akakufikishia hata kama hujaridhia. Umaskini, ufukara, maradhi, kufilisika na mambo mengine, anakufikishia mambo kama hayo, bado ni mtihani kwako, anaangalia.
Kwa hiyo maadamu mtu yupo duniani yuhai, yeye ajielewe ni nani, ni mtahiniwa, na lolote katika masuala ya mtihani linaweza likamfika. Anaangaliwa reaction yake, atachukua hatua gani kwa lolote litakalo mkabili. Kwa hiyo na hawa wao kumekuja kipindi cha raha na maisha mazuri, wakaishi duniani wana wa Israeli kama waheshimiwa. Lakini mambo hugeuka, vikaja vipindi vigumu vya shida, wakaishi duniani kama watumwa. Yote haya ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Na pia tusisahau kwamba kama ni mtu mwema kakaa katika neema kwa muda mrefu, ikamtoka neema yake, Mwenyezi Mungu kaweka kanuni tunaielewa. Anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi hali iliyopo kwa watu wowote. Kama ni watu wa neema na raha, ataendelea kutunza neema yao kwa muda wote watakapokuwa ni wenye shukurani. Lakini wakibadilika baada ya kupewa ndo wakawa watu wa fujo na jeuri, mabadiliko ya ndani ya nafsi zao yana create mabadiliko kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huweka mabadiliko ili awaadhibu, awape adhabu ndogo ndogo. Kwa hiyo kama ni makosa waliyafanya wenyewe, makosa yao yakapelekea kupata mabadiliko kama haya kutoka hali ya ustaarabu na heshima waliokuwa nayo, kama wakati walipojiimarisha vizuri sana kwenye nchi hii hii ya Misri, wakati wa Saidina Yusuf alayhi salam, kila mtu katika wenyeji wa Misri wakimpenda Myahudi yoyote, wakasema hawa ndo wakombozi wetu waliotuletea ustaarabu na heshima. Misri iling'ara kwa Yusuf alayhi salam, mbegu moja tu ya Kiyahudi aliyeingia pale na akauzwa kama mtumwa. Historia yake tunaielewa kama ilivyo katika sura Yusuf. Hii ndo mara ya kwanza kwa watu hawa kuingia katika ardhi ya Misri. Walipendwa sana hata kuliko watawala wa wakati huo wazalendo wa Misri. Yusuf kaja kuibadilisha ile nchi ikawa ni nchi ya ustaarabu, uadilifu wa hali ya juu, wakapendana watu wake, ikang'ara kwa sababu ya fadhila ya dini. Lakini baba zao hawa walipoondoka, hawa wana wa Israeli, kizazi kilichokuja kikaanza sasa kulewa madaraka, wakaanza kubadilika, wakawageukia wenyeji wao, wakaanza sasa kumiliki madaraka, wakachukua hatamu za uchumi, wakakosea adabu kwenye dini, wakaanza sasa yale ya haki kuyabadilisha na ya haramu au ya batili kuyaimarisha. Mwenyezi Mungu akawabadilishia na wao sasa heshima waliokuwa nayo ikageuka kuwa ni chuki kwa wenyeji wa nchi ile, wakachukia watu wote, na ni watu wengi, lile nchi kubwa, wao wachache. Basi na wao wakafanya harakati zao za ukombozi mpaka wakashika madaraka wenyewe, ikawa sasa ni kuwachukia kwa pale walipotufikisha hawa, hawa si watu. Wakaja wakasadifu kupata mtawala mmoja mbabe naye, maana Firauni kwa nchi ya Misri ni cheo tu, ni jina analopewa mtu aliye na cheo cha juu. Kama sisi watu wa siku hizi, mtu mwenye cheo cha juu tunamwita rais, lakini wengine siku hizi hizi wanamwita mwenye cheo cha juu ni waziri mkuu, wengine wanamwita kansela. Alimradi jina Firaun kwa nchi ya Misri ilikuwa ni mtawala wao yule mwenye cheo cha juu. Kwa hiyo mafaraini walipita wengi mno. Katokea Firauni mmoja huko baada ya Yusuf, akaanza mabadiliko haya ya kuimarisha na kuitendea kazi chuki iliyo katika nyoyo za wenyeji wa Misri, wakawachukia sana wana wa Israeli, na ndo mpaka wakawafikisha katika hali ya utumwa. Wao walikosea, walibadilisha yaliyomo katika nafsi zao, na Allah naye kama kanuni yake ilivyo akabadilisha hali yao vile vile. Kwa hiyo Allah alikuwa na wao pia anawatia kwenye mtihani. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu na fujo unatokeza juu juu ukaonekanwa kuanzia nchi kavu mpaka baharini. Lakini uharibifu na fujo au ufisadi kwa jina moja safi huwa unasababishwa na machumo ya mikono ya watu wenyewe. Kwa aliyoyapanga Mungu, dunia haiharibiki wala haifisidiki, lakini watu wenyewe kwa machumo ya mikono yao ndo wanaosababisha ufisadi ukatokeza. Kama watu wanachukiana, ujambazi ukakithiri, hili si kosa la Mungu. Mungu kaleta dini ya ustaarabu, Akamuona, akamuonyesha mwanadamu kila mmoja heshima ya mwanadamu mwenzake. Hata maisha ya porini, simba na simba hawawindani, hawadhuriani, wanaishi kama familia, kama ndugu. Heshima yao iko pale pale. Kama kuna zoni zao za utawala, kila mmoja anamheshimu mwenzake. Kama wana maisha yao ya kifamilia, kila mmoja anaheshimu familia ya mwenzake. Lakini simba kama simba hawezi kuvunja heshima ya mwenzake. Wanyama nao wanajua. Lakini binadamu na binadamu mwenzake anaweza akamuibia mkono akauze yeye apate mali. Anachukua mkono wa binadamu mwenzake aliye hai, hata akifa basi yeye akauze awe tajiri. Binadamu kama ni utaifa, watakuwa ni watu wa nchi moja. Wani watu wa nchi moja wanafanyiana hivyo, kesi za maalbino na nini. Kama ni ujambazi, watu wa nchi moja, anaingia kwenye duka la mwenzia au anapiga mwenzake mwenye gari ampokonye gari lake. Ubinadamu unakuwa haupo, watu wakikosa dini. Kwa hiyo si kosa la Mungu hili, haya ni makosa yanayozaliwa na mikono ya watu wenyewe. Ufisadi ukikithiri huwa ni bima kasabat aidi nas, ni mambo au matatizo yaliyosababishwa, yaliyochumwa na mikono ya watu wenyewe.